We adopt and enact the Constitution of Kenya for future, for ourselves and for future generations. Say amen. Amen. Haya. Hii katiba is the most important document ya maisha yetu. Hii katiba ni kama basi. We are all in the bus. Unashika hiyo? Na tukiwa kwa hiyo bus, kuna dereva, kuna conductor. Si ndio? Huyo conductor si anatulipa kodi? Huyo ni Mbadi. Hiyo kodi ndio inaweka petroli ya hiyo basi. Na hiyo basi iko na destination ambayo the constitution determines. Kweli ama si kweli? Hiyo petroli kwa hii katiba is called the Public Finance Act. The Public Finance Chapter 12 of this constitution. Unashika? Hiyo ndio petroli which controls hiyo basi kuendelea ama kusimama. Na hiyo chapter 12 inaweka vitu ambayo inaitwa controls of the budget of Kenya. The controls ya pesa yetu, ile code ambayo tunapatia serikali itupeleke ile destination ambayo umetuambia itatupeleka. Kweli ama si kweli? Now, chapter 12 iko na one main provision here which is called 220. Na 220 ndio ile budget mtaona huyu mjamaa anaitwa Mbadi ata read, atasoma in the next week or so. And it says this: the budget of the national government and the county governments shall contain estimates of revenue, ile pesa ambayo tunachanga yote, and estimates of expenditure, ile ambayo tutatumia kwa mwaka. Na alafu ina add something else, kama kuna shortfall, ile deni ambao tutakopa kama kuna shortfall. Are we together? Yaani ile kodi yote ambayo tunalipa ni pesa ngapi? Hiyo pesa inaenda kwa nini? Which is called expenditure estimates. Na shortfall, Bwana Speaker, kama kuna shortfall inaulizwa kwa madeni na kuincrease taxes. Unajua hii ni kama civic education. Haya, ile kodi wanaleta kwa finance bill haiko kwa budget, that is called revenue raising measures, kama deni. Umeshika vizuri? Haya, alafu inasema hivi, kama kuna shortfall ambao deni itakopwa, hiyo deni kwa Public Finance Management Act chapter 50 inasema you can only borrow for development, not for recurrent expenditure. Yaani kwa mjengo, si kwa kulipa mishahara ya serikali, hiyo ni recurrent. Si ya kulipa deni ingine, hiyo ni recurrent. Si ya kuweka petroli kwa gari ya polisi, hiyo ni recurrent. Tukikopa kitu pesa kutoka Ulaya ama hapa domestic, hiyo pesa ni lazima wananchi wa Kenya wajue ni mjengo ya barabara ama ya daraja. You can only borrow for development. Tuko pamoja hapo? Yes. Are we together? Yes. Haya. Wakati nilikuwa na uania kiti in 2022, I told myself, mi naona kuna shida hapa ya pesa. Na like anybody ambao anaenda kutafuta kazi, si lazima ufanye due diligence. Ujue hapo ambao una apply hiyo kazi, what is going on inside there. You can't just apply for a job ambao hujui hiyo kazi wanafanyanga nini huku ndani, si ndio? Nikasema let me do my own due diligence. Kufind out huku kwa serikali ya Ruto na Uhuru Iko nini huku ndani yake? Hii mambo ya pesa, kwa sababu hii ndio petroli ambayo inasukuma nchi. Kuna petroli huku ndani ama hakuna? Nikafanya due diligence, nikatoka na hii inaitwa audit ya the public debt of Kenya, and I called it a debt heist. Bwana Speaker, you can see it, and I will leave it for you to circulate to members. Nilisema kuna wizi mtupu, hakuna kitu kingine. Our lives and our future imeibiwa, na nita summarize in a very small way. In a very small way. Tulichukua just the 10 years, kwa sababu this katiba was implemented from 2013, si ndio? Hapo ndio controls ziliwekwa. Zile wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, hata wa Kenyatta, the controls haikuwa kali kama hii. Okay? Nikasema the controls were instituted with the new constitution. Tuone kama serikali hii ambayo inatoka imeuadhia the controls within the constitution of Kenya. Tukaangalia government records. Ndugu yangu, members wa bunge, members ya bunge, tumeibiwa kabisa. Let me tell you, hizi mchezo, our lives have been taken today, tomorrow, and until 2040, there is no light. 2040. Watu wameibia hii nchi kama kitu kingine. And that is a fact. I have been talking for 3 years. Hakuna mtu kwa serikali hii ambayo iko ama ile ingine ambayo ilikuwa that has challenged me on any figure here. Hakuna. Tumeibiwa pesa ambayo itawatisha nyinyi yote. And I'll simply put it this way. Si wanasema we look at the estimates of revenue. Haya, nani hapo na kalamu? Haya, wewe unajua mathematics wewe ama wewe unaregarega na hujui hesabu? Wewe unajua hesabu wewe? Unajua kucount, because ile figure ambayo nitatoa si 1 shilling, 2 shilling, ni pesa mingi sana. You are waiting.
I am not accountant, I'm a civil engineer, so I can give accountant.
Haya. Si katiba inasema you do the rapid estimates of revenue. Hiyo ndio kodi yote ambayo tunakusanya. So we took the estimates of revenue and what is called actuals, ile ambao sisi wenyewe tukiwa Kenya tumelipa kodi kwa serikali ya Kenya from 2013, okay, to 2023. Are we together? Miaka 10. Miaka 10. 13.3 trillion. Hiyo imeingia 13.3 trillion. Wewe naona hata hiyo figure wewe hujui hii trilioni ni nini. Haya. Tayari? Haya, tukasema what is the expenditure ambayo inaandikwa kwa katiba ya serikali. Tukachukua development, wanasema wame expend 6 trillion. Tukachukua counties, mishahara ya serikali, pension, petroli ambayo inalipwa hawa polisi ambao wanatunyanyasa kila siku, yote na magari zao, 14.6 trillion ndio expenditure ya miaka 10. Trillion 13.3 ndio kodi tulilipa, 14.6 ndio expenditure. Difference ni pesa ngapi? 1 point? Ah, hiyo ni correct. Nani amesema hiyo haraka? Huyo ni mtu anajua hesabu. Huyo 1.3 trillion ndio ilikuwa shortfall ya kulipa ya kuborrow.
Mumeshika? Miaka 10, 1.3 billion, 1.3 trillion is the shortfall ambao sisi we should have gone to borrow ili to meet the gap, si ndio? Kasema okay, tufanye hesabu ya borrowing hiyo miaka 10 imefika wapi? Tukapiga hesabu ta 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 ta. These are the books ya serikali, siku ingine ziko, they are open records. Tukapiga hesabu ikaja 7.7 trillion ndio tulikopa. 7.7 trillion. We needed 1.3 trillion, tukakopa. So tulikopa how much above?
6.3.
6.4 we did not need, kwa sababu 6.4 haiko kwa budget ya Kenya. Hakuna mbunge alipitisha hiyo expenditure iende mahali, haikutumiwa na ile expenditure ya 14.6, correct? Ilikuwa extra. Na ili mjue vizuri, hiyo pesa haikuingia Central Bank of Kenya, haikuingia Central Bank of Kenya. 6.4 trillion ni 50 billion US dollars. 50 billion US dollars. Na sisi tukiwa wananchi wa Kenya tunalipa hiyo wizi. Tunaambiwa the debt in Kenya is 80 billion. 50 billion tayari imeingia kwa mifuko ya watu, dollars. So kama hiyo haitaleta shock kwenu, sijui ni nini itapatia nyinyi shock. Isitoshe, tuliangalia column kwa vitabu za serikali ambayo inasema we have been paying debt. Huh? Si kila mwaka tunalipa madeni haya.
Haziishi.
By that time 2023, si trilioni 1 ama 2 ama 3 ambao tumelipa, hapana. By 2023 June tulikuwa tumelipa 7 trillion kwa hiyo madeni. Na kwa vitabu ya serikali tunaambiwa that we owe 9 trillion in 2023 kulipa. Sasa nyinyi mniambie hii hesabu, because when is statistician, is this mathing or not mathing? Is it mathing?
No.
Mumeshika vizuri? Ingine 1.6 trillion kwa hiyo madeni. 2020, hii mwaka 2024 2025, we are now paying, nimeona wameadjust, ilikuwa 1.9, we are now paying 2 trillion kwa hiyo madeni. Na ukiangalia kwa budget anasema we have an outstanding ya 11.2 trillion ya kulipa madeni ya nchi. Is it mathing or not mathing?
No, it's not matching.
Is it mathing or not mathing?
11. 7 point.